Property, whether ni State House ambapo naishi for the next few weeks, eh? Ama university kama hii, ama hospitali kama hii, ama shamba kama hii. This is the property of the Kenyan people held in trust by the government of Kenya. Sijui kama tunaelewa. Do you understand me? Yeah? And this is why we try and adopt a whole of government approach. When you do projects, when you do things, you look at things globally. Yeah? In order for us to be able to move a country forward. We don't operate in silos. Kila mtu anashikilia ni kama ni yake. Hajui siku zake, hata kama zangu zimehesabiwa, hata zake zimehesabiwa. Eh? Unaona? Utaenda uache wengine waendelee. Ama ni namna gani? Yes? But there are some people who just don't seem to get it. Unaona kama ni mali yako. Sio yako, ni ya umma. Na mali ya umma you're just a caretaker. That is all you are, a caretaker. And when you recognize that and you recognize the whole government approach, then you also recognize that Kenya has never operated in isolation. Kenya is a respected member of the global community. On top of that, Kenya, throughout her history, is recognized as a very strong supporter of our multilateral institutions. Sijui kama tunaelewana. That's why Dr. Baigura is here, leading Habitat, leading UNEP, na mambo mengine kama haya. That's why we want WHO here. Alafu wewe unaenda huko kusema ati hii shamba ni yako. Shamba yako kutoka wapi?